Tanzania. Karibu katika siku nyingine katika kipindi chetu cha Voice of Law, na leo nimewaletea kitu kipya kabisa. Kitakuwa sio kipya, lakini kitakuwa ni kitu ambacho wengi tunakifahamu na wengi siku zote tunakililia na tumezoea kukisikia mara nyingi, lakini asilimia kubwa ya watu hatujui ni nini, hatujui kinapatikanaje, ukiambiwa uzitaje hauzifahamu. Kwa hiyo leo moja kwa moja nimekuandalia taswira uweze kupata mwanga kidogo juu ya kitu kinaitwa haki za binadamu. Wengi tumekuwa tukisikia haki za binadamu, uvunjifu wa damu, haki zake zimevunjwa. Je, haki za binadamu ni zipi? Je, ni nani anastahili kuwa na haki za binadamu? Je, haki za binadamu nani anazilinda? Je, utajuaje kama haki za binadamu zimevunjwa? Kwa hiyo leo nataka nikupe mwanga kidogo uweze kujua ni nini maana ya haki za binadamu na ni kwa nini tunatakiwa tuweze kufahamu haki za binadamu, tuweze kujua haki zetu ni zipi, tuweze kujua namna ya kuzilinda, tuweze kujua namna ya kuzitunza. Kwanza kabisa, haki za binadamu tafsiri yake ni zile haki ambazo binadamu anavyozaliwa anazaliwa nazo. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema by virtue of being born. Yaani kwa wewe tu kuzaliwa, unazaliwa ukiwa nazo. Kwa hiyo mtoto akishazaliwa baada ya mimba kutungwa, kitendo cha yeye kuzaliwa na kukanyaga katika ardhi ya ulimwengu, anakuwa moja kwa moja amezibeba zile haki za binadamu. Kwa maana hiyo ni nini? Haki za binadamu hazitolewi na mtu, wala haki za binadamu hatuendi kuziomba kwa mtu. Kitendo cha wewe kuzaliwa, kitendo cha wewe kuwepo katika ulimwengu huu, tayari una haki za binadamu. Je, haki hizo za binadamu ni zipi? Mtu akizaliwa anapata nini? Moja kwa moja nataka nikujuze kwamba mtoto akizaliwa, akishapata uhai, akawa hai, huyo tayari ana haki za binadamu. Moja ya haki kubwa na kuu ya binadamu ni haki ya kuishi. Na ndio maana tunasema mtu akishazaliwa moja kwa moja anakuwa amebeba haki za binadamu. Tayari haki anakuwa yuko nazo ndani yake, kwa maana ya kwamba hategemei aje kiongozi, hategemei ije taasisi, hategemei waje sijui labda ni polisi au ni nani kuja kumpatia haki za binadamu. Kwa hiyo baada ya wewe kuzaliwa tayari ulikuwa una haki za binadamu. Labda nikutajie baadhi ya haki za binadamu. Haki ya kwanza nimesema ni haki ya kuishi. Haki ya pili ni haki ya kumiliki. Kila binadamu ana haki ya kumiliki. Kinachotakiwa ni kwamba unachokimiliki kiwe ni halali. Hivyo basi, naomba niweze kukutajia na niweze kukujuza uweze kujua baadhi ya haki za binadamu ni zipi. Kama nilivyokueleza kwamba haki za binadamu ni zile haki ambazo mtu anazaliwa nazo. Yaani baada ya wewe kuwa binadamu, ukizaliwa tayari unakuwa umebeba haki za binadamu ndani yako. Haki ya kwanza na haki kubwa ni haki ya kuishi. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Na ndiyo maana katika haki ya kuishi, unapotenda kitendo cha kutaka kumdhuru mwenzako, unapofanya kitu ambacho kinaenda kumuondolea mwenzako uhai, unakuwa umetenda kosa. Je, haki ya kuishi nani aliitoa? Baada ya wewe kuzaliwa ukawa mwanadamu, tayari umebeba haki ya kuishi. Kwa hiyo haki ya kuishi ipo kwa kila aliye hai, amebeba haki ya kuishi ndani yake. Haki nyingine ni haki ya kumiliki kitu. Kila mwanadamu ambaye yuko hai ana haki ya kumiliki kitu. Kwa nini tuna haki ya kumiliki kitu? Kwa nini wewe baada tu ya kuzaliwa umebeba haki ya kumiliki kitu ndani yako? Kwa maana ya kwamba wewe unahitaji kuishi. Katika kuishi lazima uweze kumiliki vitu ambavyo vitakupelekea wewe uweze kuishi. Kwa maana ya kwamba tunaweza tukasema huyu anamiliki chakula, huyu anamiliki nyumba, huyu anamiliki mazao, huyu anamiliki kifaa hiki na hiki, huyu anamiliki biashara. Unaipata ile haki ya kumiliki kwa sababu ili uweze kuishi Lazima uwe una vitu ambavyo unavimiliki vitakavyoweza kusaidia maisha yako ya kuishi yaweze kuwa. Kwa hiyo haki ya kumiliki kitu ni moja ya haki ya binadamu ambayo kila mwanadamu yuko nayo. Kitu cha muhimu ni kwamba unachotakiwa kukimiliki kinatakiwa kiwe ni kitu ambacho ni halali, kiwe ni kitu ambacho kinatambulika kisheria, kiwe ni kitu ambacho ndani ya macho ya sheria kinaruhusiwa wewe kukimiliki. Haki nyingine ni haki ya kusikilizwa. Kila aliye na haki ya kuishi ana haki ya kusikilizwa, kwa maana ya kwamba haijalishi umetenda kitu gani, haijalishi ni nini kimetokea, lakini kwa sababu tu wewe ni mwanadamu una haki ya kusema na kusikilizwa. Ina maana uweze